Karibu mpendwa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwinjilisti Joash Alpakshad Chirangiro kutokea Chuo Kikuu cha St. John's Dodoma. Naam, ni mwanafunzi pale wa mwaka wa kwanza katika shahada ya elimu ya theolojia. Nimefurahi leo kufika nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Kimweri, hasa katika kazi ya Mungu ambayo anaifanya ya kuhubiri neno la Mungu katika chaneli yake ya Kimweri TV hapa Babati. Kweli nimejifunza mambo mengi kufika nyumbani kwa huyu mzee. Naona kazi anayoifanya ni kazi nzuri ya kumpendeza Mungu na Bwana ambariki sana. Nami nimefurahi sana na nimejifunza mambo mengi sana. Mungu awatunze na kuwabariki sana. Amen.
Amen. Karibu sana, nimefurahi sana ulivyonitembelea.
Amen.
Nimebarikiwa mno, nimejifunza mengi. Na wapendwa wangu, huyu ni mwanafunzi wangu kwenye sekondari yangu ya kwanza ambayo niliifungua kama mkuu wa shule. Huyo walikuwa ni miongoni mwa matunda ya wanafunzi wangu, na ana upendo mkubwa sana kwangu. Ametoka Dodoma wikendi hii, amekuja kuniona, nami nimefurahi mno. Tumeongea mengi, tumeshirikishana mengi kama mchungaji mtarajiwa, na amekuja kunitia moyo sana. Kwa hiyo namuombea baraka na iwe fundisho tu pia kwa wengine, tujitoe kumtumikia Mungu. Kijana kama huyu angeweza kufanya mambo mengi, anaweza kawa na maono mengi, lakini ameona aache yote amtumikie Mungu. Acha sisi ambao tunamtumikia Mungu kwenye uzee na nini, lakini yeye ameamua akiwa kijana. Nitoe wito kwa vijana, tuwe tayari kumtumikia Mungu, kumuinua Mungu. Hakuna hasara. Na vijana wengi kama huyu ndugu yangu mtumishi Joash alivyojitoa kumtumikia Mungu, anawakilisha watumishi au vijana wengi sana ambao wameamua kuachana na dunia na kuamua kumtumikia na kumwinua Mungu. Shime vijana mahali popote tulipo, tuendelee kumwamini Mungu, lakini tujitoe kumtumikia Mungu, maana maisha haya bila Mungu haiwezekani. Mungu awabariki sana. Una nini cha kuambia watazamaji na wasikilizaji wangu kuhusu neno la Mungu ambalo linatolewa katika chaneli yetu? Kuna lolote ambalo unaweza ukawaambia?
Kabisa ninalo. Napenda kuambia wote wanaosikiliza na kutazama hasa mafundisho haya yanayotolewa na Mwalimu Kimweri waendelee kufuatilia na kusubscribe neno la Mungu na waendelee kusoma jumbe ambazo zipo zinatolewa. Ni neno nzuri lenye maarifa, neno linalofungua, neno linaloponya na neno linalookoa. Bwana awabariki sana na muendelee kufuatilia chaneli hii ya Kimweri TV. Asante.
Unamjuaje Mwalimu Kimweri? Tangu uanze kumfahamu Mwalimu Kimweri ni nani?
Mwalimu Kimweri ni hasa ni mwalimu wangu kama alivyosema hapo awali, alikuwa amenifundisha shule ya sekondari mwaka 2007 Kikunde Sekondari iliyoko Kilindi Tanga. Nimemfahamu siku nyingi, lakini wakati yupo anatufundisha sekondari alikuwa akitusihi kufuata Kristo na kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kweli nimemfahamu siku nyingi na nimeendelea kufuatilia. Ameendelea kusisitiza kuwaonya watu waendelee kumtafuta Mungu na wamfuate Mungu ambaye yeye ndiye mweza wa yote. Duniani ni mapito, jambo kubwa ni kumtazama Mungu tu. Napomtazama ndiko mafanikio yalipo. Kwa hiyo Mwalimu Kimweri ni mwalimu ambaye namfahamu siku nyingi katika kutufundisha shule yetu huko Kikunde, lakini pia mwalimu wa neno la Mungu.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nina miaka zaidi ya 30 ninaendelea kumtumikia Mungu na bado sijajuta.
Na kumtumikia Mungu kuna faida na sijaona hasara, na nashukuru ninapopata matunda kama hawa vijana na kujitokeza kunitafuta na kuja kunitia moyo katika huduma, ni kweli ni jambo jema sana. Kweli kumtumikia Mungu hakuna hasara. Nami ninaahidi nitakuwa na uzee mwema kwa ajili ya kumtukuza na kumuinua Kristo. Nitaendelea kuisema kweli na kweli itaendelea kutuweka huru katika jina la Yesu. Mungu awabariki nyote, atubariki sote, tuishi duniani kwa faida. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.